Basi nawaambieni watu wa Mungu, imekuwa siku mingi kama siwaambii kini gani ambacho niliwaambia nitawaambia, lakini kumekuwa na kazi mingi ambayo nilikuwa nafanya, mambo ambayo nilikuwa napanga kuambia watu wa Mungu. Niliwaambia tukuwe na imani, mtu yoyote asikose imani, kwa maana imani ndio kila kitu, imani ndio kila kitu kwa binadamu. Ninapowaambia kwamba imani ni imani na maombi, ninapowaambia kwamba imani, tuzingatie imani bora. Watu wa Mungu, nawaambia hivi, siku ya leo niko na habari njema zaidi, habari ambayo ningependa kuambia kwamba mtumishi wa Mungu ambaye siku mingi mmengojea akuje, ambaye siku mingi mmekaa ili akuje, ambaye siku mingi mmeweza kuomba akuje, lakini nawaambieni hivi, basi masaa imewadia, masaa imewadia ya kuona ufalme wa mbingu. Wacha niwaambie, hii kazi ya kuondoa chawi inafaa tukuwe wengi. Jinsi mmeona vile watu wanaumia, watu wengine wanakufa, wengine hawana mapato, wengine wamerogwa, wengine wanapenda ibada na wengine wanapenda kwenda kwenye klabu usiku manane. Hiyo ni uchawi ambao wamerogwa. Basi naambieni, mtu huyo anakuja kuambia habari njema. Mtu huyo nilikuwa nishaanza kumweka darani, lakini kuna mambo ambayo yalitokea, wachawi waliweza kufanya ile kitu. Basi leo huyo mtume, wacha niwaambieni, Mtume Eliah leo anakuja kuambia habari njema. Habari hiyo kila mmoja mkuwe tayari kusikiza. Sasa hivi ako na nguvu mingi zaidi. Nguvu hizo zile ambazo nimekuwa naye milimani, nilimpatia ujasiri, nilimpatia jinsi ambavyo atakuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi Mtume Eliah, njoo! Mtume Eliah, njoo karibu zaidi.
Asante.
Mahali hapa ni mahali ambapo kuna nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nimekuja mahali hapa na wewe ili watu wa Mungu wajue kwamba sasa umerudi.
Ndio.
Nakupatia hii masharti yangu kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu ufanye na nguvu ambazo umekuwa nazo.
Ndio.
Watu wa Mungu ambao wanaumia zaidi, wengine wamerogwa, ningependa uwashughulikie mara moja.
Ndio mtume.
Ningependa uambie kwamba Mwenyezi Mungu ako duniani na kila mmoja ambaye ako na imani atakombolewa. Wahubirie Injili ya Bwana, maana mahali hapa maadui ni wengi sana, maadui ni wengi zaidi.
Niko tayari kupambana nao.
Basi ningependa uongee nao, waambie jinsi vile uko.
Mimi kama mtume Eliah ambaye niliomba Mungu Nguvu zikatoka mbinguni. Niko tayari kutumika kwa wale ambao watanisikiza na kufuata sheria ambazo nimepewa. Kwa hivyo niko tayari kutumika na wote. Wengi nimeweza kusikia kwamba wengi wameweza kunitafuta ili watumike nami. Niko tayari kutumika nao, niko tayari kuua wachawi, niko tayari kupambana na kila aina ya magonjwa, niko tayari na kusimama na kila mmoja yule atakayesimama pamoja nami na kufanya jinsi tutakavyoelewana. Ni hayo tu.
Basi nakupatia huu wakfu wangu, wacha Mwenyezi Mungu akubariki zaidi na Mungu akuwe na wewe. Nenda ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, nenda ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, nenda ufanye kazi wasaidia, ukuwe na siku njema.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu atakase walinde. Barabara.